إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La shaka tuko kwenye almas'alatu thaniya, ndio katika sulh. Naam, almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, fi anwa'i sulhi al-'amati, aina za sulhu kiujumla. As-sulhu, sulhu baina an-nas, as-sulhu sulhu baina an-nasi, kwa watu, ala anwa'i, ina aina nyingi. Al-awwalu, ya kwanza, as-sulhu baina az-zawjaini, sulhu kati ya mume na mke. Idha khifa shiqaqu, ikichelewa, ikihofiwa uadui, bainahuma, baina yao. Qala ta'ala, wa in khiftum shiqaqa bainihima, mukiogopea uadui au mpasuko baina yenu, fab'athu, watumeni, hakama, mahakimu, min ahlihi, kutoka kwa jamaa yake wa kiume, wa hakama min ahliha, na hakimu upande wa mwanamke. Yurida islaha, wakikusudia kusuluhisha, yuwaffikillahu bainahuma, Allah atawafikisha wao wawili. Au khafat iraduhu, au wakachelea kule mtu kumpuuza mwenzake. Tarafu'atu anha, kwa mtu kujikweza kwa mwenzie, wa adami raghbatihi fiha, na kutokumtaka. Qala ta'ala, wa in imra'atun, na ikiwa mwanamke, khafat min baghliha, ameogopa kwa mume wake, nushuzan, ubaya, au iradan, au kupuuzwa, fala junaha alayhima, hapana ubaya baina yao wawili, ayusliha, kusuluhishana, bainahuma, baina yao, sulha, sulhu, wasulhu khair, na sulhu ni bora. Asulhu baina taifataini, sulhu baina makundi mawili, almutakatilaini, yenye kupigana, min almuslimina, katika Waislamu. Qala ta'ala, wa in taifatani min almu'minina, na ikiwa makundi mawili ya waumini iqtatalu, yanapigana, fa aslihu bainahuma, yapatanisheni. Thalith, as-sulhu baina almuslimina, sulhu baina waislamu, walkufari, na makafiri, almutaharibina, wenye kuwapiga vita. As-sulhu, sulhu baina almutakhasimaini, baina wanaogombana wawili, fi ghairi almali, ambaye si kwa ajili ya mali. As-sulhu, sulhu baina almutakhasimaini, baina wagomvi wawili, fil mali, kwa ajili ya mali.
Wa huwa almaqsudu, nayo ndio maksudi fi bahthina, katika tafiti yetu hii. Wa huwa ala nawaini, nayo iko katika aina mbili. Mpaka hapa inshallah darasa la leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili. Almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, fi anwa'i sulhi, aina za sulhu alama za kiujumla, aina za sulhu kiujumla au zote. Kwanza kuna asulhu baina nasi, sulhu kati ya watu, baina ya watu, sulhu baina ya watu. Ala anwa'i, iko makundi, iko aina mbalimbali, vigawanyo mbalimbali. Sulhu baina ya watu iko aina mbalimbali. Ya kwanza kabisa, awalan asulhu baina zawjaini, kusuluhisha, upatanisha baina ya mume na nani na mke. Idha khifa, pindi atakapoogopea, ashiqaqu bainahuma, shiqaqu mpasuko au khilafu, tofauti baina yao, tofautiana yani baina yao. Shiqaq ni ule mpasuko au tofauti baina ya mume na mke, khilafu, ile ikhtilafu inayoingia ndio saa inapoingia ya kugombana. Hapa wanatakiwa wafu, kukiwa na viashiria, mume au mke aombe haraka suluhu, aombe nini? Haraka suluhu. Asema Mwenyezi Mungu, wa in khiftum shiqaq, mkichelea mpasuko, ikhtilaf bainihima, baina yao wawili hawa, fab'athu hakama, tumeni hakimu min ahli, atoke hakimu au moja katika wawakilishi upande wa mume kwa ajili ya suluhu. Wa hakaman min ahliha, na atoke mmoja mwakilishi upande wa mke kwa ajili ya kikao cha suluhu. Haya yanafanyika wakati gani? Iyurida islaha, ikiwa wawili wanataka kulimaliza lile jambo, wataka suluhu. Yuwaffiqillahu bainahuma, ikiwa wanataka suluhu, Mwenyezi Mungu atawafikisha. Kama lengo ni suluhu, akatoka mmoja upande huu, mmoja upande huu, basi kukawa na hao wenyewe wahusika wapo na wengine washiriki wa kusikiliza wapo, Allah ataleta kheri, Allah ataleta kheri ndani yake inshallah. Kwa hiyo tunapoona kuna shida, ni vyema mmoja atoke huku na mmoja atoke huku, wawakilishi, alafu watawasikiliza hawa wenza wawili, nini shida. Au khafat i'radahu, au mwanamke akachelea kupuuzwa, telekezwa, anaweza akatelekezwa. Ay tarafu anha, mume akijinyanyua, ana akamfanyia kibri, mume kumfanyia kibri na kumpuuza. Wa adami raghabatihi, na mume kutokumpenda mke. Fiha qala ta'ala, wa in imra'atun khafat min baghliha nushuza, mwanamke akiogopa kwa mume wake kule kupuuzwa au kuachwa, au i'radhan au kupuuzwa, fala junaha alayhima, hapana ubaya ndani yao wawili, ayusliha, kufanyiana sulhu, bainahuma, baina yao wawili, kuwe na nini? Na sulhu. Wasuluhu khair, na sulhu ni bora siku zote. Suluhu ni nini? Ni bora, na watu wafuate suluhu, wasifuate kitu kingine. Athani as-sulhu baina at-taifataini au taifataini, na makundi mawili, hili la huku na hili la huku linagombana. Almutakatilaini, yenye kupigana, makundi mawili yenye kupigana, min almuslimina, katika Uislamu. Hapa panatakikana sulhu pia. Kwa maamrisho gani? Allah anasema wa in taifatani min almu'minina iqtatalu, ikitokezea makundi mawili ya Uislamu wanapigana, fa aslihu bainahuma, Suluhusheni baina yao wawili, wafanyieni suluhu, waache kupigana. Athalith, ya tatu, asulhu baina almuslimina, sulhu kati ya Waislamu walkufari na makafiri, almuharibina, makafiri ambayo wanawapiga vita watu gani? Waislamu. Nako pia kunatakiwa suluhu kumaliza ile hali. Arabiu, asulhu baina almutakhasimaini, sulhu baina ya wagomvi wawili, fi ghairi almali, lakini hawagombanii mali. Hawa ni wagomvi wawili lakini hawagombanii mali, na hii ipo sasa. Kwani mpaka kwenye mali tu watu wagombane? Wanavutana hao, si kwenye mali. Nao pia wafanyiwe sulhu. Asulhu baina almutakhasimaini, sulhu baina ya wagomvi wawili, fil mali, lakini ni kwenye mali. Hii inahusiana na mali, wamedhulumiana. Wa huwa almaqsudu fi bahthina, ndio suluhu ambaye sisi hapa research yetu au tafiti yetu sisi na somo letu linaelekea suluhu katika mali, kwa sababu mlango ni mlango wa biashara, albayu, kitabu albuyu. Wa huwa ala nauaini, nayo ipo katika aina mbili. Kabla sijaendelea, unaweza ukaangalia, nikupe dakika mbili tatu, hebu chungulia kwanza, kwa sababu hapa mahala nako kuna nimeenda naona tumechukua nyingi kwa muda mfupi, si kawaida yetu, lakini ni vyema ukaangalia hapo alafu ukanambia kama hakuna tuendelee. Na wakaribu, kawaida sulhu kuna wakati lazima uombwe na kuna wakati hakuna maana ya kuombwa. Mathalan, una yakini kabisa huyu bwana na huyu, mpaka viashiria mbele yako vinaonyesha huyu akimwona anakwenda kule, huyu akiona anakwenda hapa. Ndugu yangu, unaingilia moja kwa moja, bwana, mimi na Rahimu na shida na wewe bwana, samahani, naomba nikuulize, mbona mimi nimekuona na huyu bwana hamko sawa, kuna shida gani? Niambie kwa ajili ya Allah. Anakuambia eh. Sasa unaonaje kama tunaweza tukafanya suluhu? Ambie niko tayari. Ukaenda kwa yule, eh bwana, vipi wewe hali yako kwema? Bwana, una shida gani na yule bwana? Mimi na shida moja mbili tatu. Nini shida? Ah, mimi naona tuyaache tu haya bwana, mambo mengine yataisha hivi hivi. Mwambie hapana, tunayaachaje? Kwani kuna nini? Nikamwambia sasa sikiliza, mwenzako anaomba suluhu, unageuza maneno. Mwenzako anafanyaje? Anaona bwana, hatuna sababu, ni Uislamu kukaa hivi. Kwa hiyo unamchezea mchezo ule wa nini pale, ule mchezo ile wa kumchezea, kumridhisha na kumvuta. Maana hapo yaruhusiwa uongo kwa ajili ya sulhu. Faida ya nini? Ndugu yako anataka sulhu bwana, yaisha haya. Anasema si ukaaji huko. Basi mnakaa kwenye kikao. Mkikaa kwenye kikao mnawazunguka kwelikweli mpaka wanafika wamelainika, mmemaliza. Lakini mume na mke nani ndio anaweza kuona? Ninyi wa karibu. Mke analalamika au mume analalamika, ninyi mnasikiliza, mweza kuingilia. Lakini kuna jambo la watu ambako lina usiri, ulifahamu kwa undani zaidi, ili liache, kwa sababu hujui hata pa kuanzia. Hata ukienda anaweza kuambia wapi, hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini kama kitu kiko dhahiri na kinaendelea, unaruhusiwa kufanya hivyo. Si umeelewa? Tena katika sheria hata mali yako unatakiwa utumie, na hata unaweza kusafiri, kuna shida Geita baina ya Waislamu, unakwenda kule kumaliza shida kwa kutumia mali yako. Hata ikiisha mali yako kwa ajili ulikuwa unaenda uwafanyie watu suluhu, basi wewe waruhusiwa kupewa zaka, waruhusiwa hata Waislamu wasema fulani jamani amemaliza mali yake kwa ajili ya kadhaa kadhaa, tumwangalie apate chochote. Endelea, yajuzu. Yajuzu. Kwa hiyo sura iko hivyo. Barakallahu fik. Naam. Mzee Rahim, kama unataka kusema kitu.
Mimi ndio ninalo.
Huyo
Yule hana, mimi ndio.
Haya ndugu yangu, na wewe unalo.
Wanandoa wawili kuna magomvi ndani yake yanapatikana, lakini mwanamke kashtaki Kwa mtu wake wa karibu. Alipoona magomvi baada ya kusikiliza, akaona naye ampigie simu mwana, yani mama mwanamume. Lakini kwa sababu mama mwanamke tuseme hana ile ya tuseme ile ya dini ile.
Nimekuelewa.
Yeye yuko kwenye lawama kumkamata mtoto wake. Yule ana matatizo yani kumsondea tunasema yule mtoto wa kike ambaye ni mkwe wake. Mwanamke akasema kama ni hivyo twende kwenye sheria za Kiislamu tukaliweke sahihi. Lakini mwanamume kakataa kwenda. Matatizo yaliongezeka pale, mwanamke akajiua. Mwanamke akatoka pale nyumbani.
Kwa sababu bwana hataki suluhu.
Bwana.
Mke anamwambia twende tukasikilizwe.
Lakini bila ile kidogo. Lakini baada ya kuachika yule mwanamke na mwanamume akatoa talaka, mama mkwe sasa alikuwa yeye akifuatilia masuala haya, anamlazimisha mtoto wake lazima akamfuata yule ndio mkwe wake, hataki mkwe mwingine zaidi ya yule.
Unasema
Baada ya kuachika yule mtoto wa kike, mama mkwe sasa, mama mkwe anamlazimisha mtoto wake ambaye alikuwa hataki kwenda suluhu, akamrudishe yule mke alikuwa mume wake.
amrudishe.
Kwa sababu yule ndio mkwe wake, hataki mkwe mwingine zaidi ya yule. Sasa huku mwanamke naye kasema nimemzalisha sana, nimemfanyia hivyo, nimekushughulikia, kwa hivyo akabaki mama na mtoto wake kwenye ule ugomvi. Pakoje kisheria?
Swala liko hivi. Kwanza nitaka kuangalia kwa undani. Kwa undani, anayekataa suluhu mara nyingi ndio mwenye matatizo. Hii ndio dhahiri. Au unasemaje? Wewe si unaitwa kwenye suluhu, anakwambia basi tukaangalie mimi au wewe, kuna mahala labda nakosea. Sasa mwanamke baada ya hapo unafikiri alikuwa afanyaje? Huyu kwanza hawezi kulaumiwa. Hakuna njia, hutaki suluhu sasa. Na Allah amesema suluhu hii ndio iangalie. Wewe hutaki. Sasa aende wapi? Basi wewe nipe basi, weka zako basi. Lakini mama alipokuja akamwambia hapana, mimi sikubaliani na wewe. Mama ameshajua matatizo ya mtoto wake kwamba jishushe umrejeshe. Jaiz, yafaa kabisa. Yafaa. Kama talaka ni moja siku hazijaisha, atamfanyia nani? Atamfanyia rejea. Na kama sasa itakuwa ni hulu ndo amejimaliza. Maana hulu haina rejea, ni ndoa mpya. Tena mpaka arejee. Sasa sijajua kama ndo kipande hiki ulichokuwa unaulizia ndo hichi hichi.
Kana sasa tumejua.
Basi jaiz, jaiz, jaiz. Yafaa. Hakika nataka kuambia unaweza kuacha mke ukaenda ukaleta kitu kingine cha ajabu sana. Kwa sababu mimi nilijaribu kuangalia sana mara nyingi. Anyway, siwezi kusema mke wa kwanza haachwi, siwezi kusema hivyo. Anga ni msemo maarufu, lakini hapana, si msemo sahihi. Kwa sababu hawa wawili wanapoachana kuna wakati inakuwa ni kheri kutokana na wao wawili hali ilipofika inabidi waachane, kwa sababu mambo yamekuwa ni magumu. Au mwingine anashindwa kusimamisha dini yake kwa ajili mwanamke ameshindwa kusimamisha dini yake kwa ajili ya mwanaume. Mwanaume amepotoka, hana nasaha wala chochote. Kwa kuna wakati lazima waachane, hata kama ni mke wa kwanza au mume wa kwanza, simeelewa. Lakini kuna wakati hakuna dharura ya kuachana. Ni mwanamume tu, mwanamke tu anaingiwa na kitu ambacho cha ajabu, anambadilikia, anaondoka na baadaye anajuta. Huko anakoenda mara nyingi hawezi kupata mafanikio. Au mwanamume mnamshauri kabisa, hapana, huyu si tunaona ndo mke, usimwache. Kuna shida gani? Kaeni muyaweke sawa. Unakuta mwanaume anajifanya asikii, lakini baada ya kumwacha wa kwanza, hao wanaokuja hapo ni mtihani. Mtihani wallahi. Na anaweza kukaa maisha yake hivi ni kuvamia tu, leo ameoa, kesho ameacha, ni maisha yake mpaka anazeeka. Kwa hiyo vitu vyote vipo. Kwa hiyo mara nyingi nasema maamuzi ya talaka yao ya mwisho. Yaani hata watu wanaweza kabisa wakafika mahali wakamwambia hapana, mimi hebu nikupe bwana kapumzike hata nyumbani kwenu hata mwezi au miezi miwili au mitatu, hebu tulia kwanza, tusiingie kwenye talaka. Kwa idhini yangu kabisa na matumizi, kila kitu kitakuja. Au bajeti yako hii hapa ya miezi mitatu, ile nakupaka kwa mwezi shilingi ngapi? Sasa nakujumlisha 300 na hii ni extra ile ziada nyingine hii hapa. Hebu kaa kwanza. Yaani talaka sio kufanyia haraka, kwa sababu yana mambo mengi. Kwa hiyo vizuri. Na hata mtu ambaye anakomalia, nakuta baadhi ya watu au ndugu nakuta wanamfuata, maana sisi huyu hatumtaki. Hamtaki, mlimuoa nini? Huyu alikwenda kuoa yeye. Sasa mke wako anahusiana nini na wao? Simeelewa. Lakini wengine anataka huyu bwana ndio anabana, hatupati msaada na nini, wa aina gani?
Mimi ina maana mume hana akili, akili kwa mke. Haya ni mambo ambayo yatakikana. Nyumba za watu sio za kuvamia na mtu kutoa ushauri, huyu muache, sio igiza. Hii haifai. Kama kuna shida itatuliwe, lakini ndoa si rahisi kiasi hicho kwamba ingia hapa tokea kule. Jazakallahu khair. Naam.
Sheikh, kidogo kwa sababu kuna sehemu kwa nimeiwacha lakini umeichokoza hapo.
Sawa, tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Asulhu baina zawjaini. Asulhu baina zawjaini ni kipengele hiki.
Kwa hiyo
Mimi nimesema hapa ndio mwisho, sina maana ndio mwisho, lakini najua kuna mambo mengi.
yule bwana kama alivyozungumza kweli, baada ya kumwacha yule alikuwa anaoa, mambo hayaendi. Anaoa, ushirikina ndani utapatikana. Sikataka kumwambia leta mwingine.
Haya ndio sema hapa.
Haya.
Ndio haya nakwambia.
Sasa bahati nzuri na mama mkwe hakuwapenda wale wakwe zake walikuwa wanaolewa. Akaomba mimi tena kwenda kuomba sulhu kwa mwanamke, mwanamke kaondoka na kuomba sulhu kwa mwanamke.
Upya.
Lakini alipofika kule mwanamke alimwambia, huyu sina shida naye kwa sababu alinipa makubwa na haya anazungumza hapa ni maneno yake tu, huyu hawezi kubadilika, hiyo ni tabia yake. Kwa hivyo mwanamke na ikakataa upande wa pili, mwanamke na ikakataa sasa. Lakini mama mtu kule anamlazimisha yule mwanamke, mwanamume yule kamchukua yule ndio mkao ndio mkwe wangu. Mwanamke ikakataa sehemu ya pili. Vipi hapo?
Mwanaume akienda kule ambia sasa fanyaje? Sasa hana pia. Kwa sababu ede kishaisha, mwanamke ni mukhayyar anahiarishwa. Sasa mwanaume baada ya bidi aumie tu, arudi kwa mama, sasa nimeshindwa, au weka nibembelezee. Wewe ndio kanibembelezee, sasa fanyaje? Unaona matatizo. Na ndio kwa maana nakwambia mara nyingi anayekataa suluhu huyu ujue ana matatizo. Kama wewe ni mkweli unakataa suluhu, basi samehe. Jamani, mimi sioni sababu ya kukaa, basi pigie simu yule bwana, asalamu alaikum, na yule bwana mimi nalima bwana, mimi ni fulani bin fulani, nakuomba radhi yaliyopita baina yetu sisi wawili, ndugu yangu nisamehe, mimi ni mwanadamu, mimi sina kinyongo na chochote. Kama kuna jambo nifanyie mimi nimekusamehe, naomba na wewe unisamehe. خلاص, si utaki suluhu, ndio hivyo basi, mambo yameisha. Sasa yule kama atasema bwana mimi haiwezekani, mzigo ni wake, ni kwako wewe, wewe ushatoka kwenye dhima. Unaona mambo, ushatoka kwenye dhima tayari. Ila kama una haki yake urudishe. Sio kwamba unamuomba radhi ya kusamehe na una haki yake na ilikuwa ndio sababu ya kukosana, la, lazima urudishe ile. Umeelewa? Lakini hapa lazima urudishe. Si kitu fulani nikichukua au umedai mimi nishakudhulumu kitu fulani, kile kitu nawapa watu, jamani pelekeni. Baada ya pale, bwana tafadhali, bwana naomba yaishe, tumemaliza, nisamehe ndugu yangu kama mwanadamu mwenzako, basi tumemaliza. Sasa baada ya pale akiona kinyongo ni juu yake yeye. Maana kuna watu wa namna hiyo. Kuna watu hawana suluhu. Hawana. Yaani nyinyi mkikaa mkimaliza, akitoka pale anatoka na maneno yake. Sasa unaona hamna kitu pale. Mnaweza kuambiwa hata mlinunuliwa pale. Bahati mbaya kama sisi tusokuwa na magari kwa lifti, na huyu ulikuwa unamfanyia suluhu, anambia huyu alikuwa amenunuliwa na kuja. Kuna watu mafedhuli bwana. Sasa kuna uadui. Kuna uadui. Sisi nimekuja wote nyinyi ni watu wangu. Nimekuja kuwasuluhisha. Mmoja nimeondoka naye, tumeingia mahala tukala, kuna kosa. Na kesi imeisha. Swala lakini la haula wala quwwata. Lakini ni tabia ya mtu. Ile ikhlas ikiondoka, ikiingia kibri na kujivuna. Yaani mtu lolote hakubali. Inamalizwa akitoka kule nje anasema pale tulikaa tu, tulikuwa tunapoteza muda tu. Mimi sioni kama kulikuwa na maana. Muangalie sana huyo mtu. Muangalie sana huyo mtu wa aina hiyo. Suluhu, Mwenyezi Mungu anasema wasuluhu khair. Suluhu ndio kitu bora. Alafu sema tulikuwa tunaangalia angalia tu, kama ni kamchezo fulani tu, lakini pale hakuna suluhu. Haya maneno ni hatari sana ndugu zangu. Hili ni swala la kiibada, swala ambalo Mtume alichelewa jamaa, swala ya jamaa, wakaswali masahaba kwa ajili ya swala ya suluhu. Leo liwe ni swala la kuchezewa kiasi hichi. Allah tuongoze na atunusuru wallahi katika baadhi ya maneno. Kuna wakati tunazungumza maneno ya kumuudhi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Juma.
Kuna majirani wawili Waislamu wote. Fika hatua wakaingia maneno mpaka ule ukaribu ukapungua, na ikafika hatua mpaka wake zao sasa hata kutembeleana kukawa hakupo kwa maana kila mtu ana wake zake. Sasa upande mwingine ukaona hili jambo sio sawa, Kaenda kwa mtu ambaye anamwamini huyu ni mtu wa karibu pande zote mbili, kumweleza kwamba bana kuna moja mbili tatu. Yule bwana alivyoelezwa akasema basi sawa, mimi ngoja, kwa sababu tayari mnaonekana mkikaa na wanawake kwa hivyo, hebu ngoja tuanze na wanaume kwanza, tukishajaribu kukutanisha na ninyi wanaume, bila shaka tutafikia kwa upande wa wanawake. Sawa sawa. Yule bwana akamtafuta wa upande wa pili, kuzungumza naye, akamweleza. Yule bwana aliyoeleza akasema, bwana mimi sina shida na yule bwana wala sina ugomvi wowote. Akamwambia ni kweli, lakini kanieleza kwamba moja mbili tatu, mpaka hata alfajiri mlikuwa mna desturi ya kuamshana atakayewahi kuamka, lakini hivi sasa hamwamshani.
Sasa hivi imekufa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tukutane tufanye. Akasema hapana, hakuna haja mimi ya kukaa kwa sababu sina shida na yeye. Jamaa kila akisija anasema hapana, mimi sina ugomvi na yeye, tutazungumzia nini? Kwa hiyo mwisho wa siku yule bwana akashindwa, akarejesha jambo upande wa pili kwamba bwana, mimi nimemweleza huyu bwana amekataa kwamba hakuna shida baina ya wewe na yeye, lakini kiuhalisia
Ipo.
vipi jambo hilo sasa? Huyu alioambiwa afanye nini? Sheria inamwambia.
Basi afanyaje sasa? Atafanya kile anafanyaje? Anachoweza cha salamu na hili linalowezekana la kawaida la kushirikiana la kawaida. Sasa utafanyaje? Sasa wewe mtu, kwa mfano mtu anaweza kuwa anasema fulani mimi siku hizi sielewani naye. Uelewani naye kupitia upande gani? Mligombana? Hakuna. Hata mtu anaweza kumfikia fulani anasema bwana fulani anasema haelewani na wewe. Sasa unajiuliza kivipi? Mbona kila kitu hakuna? Nimfikirie kama mzee Abdurrahim, napita kwake na nini, tunasalimiana, tuko darasani pamoja, alafu msikie anasema mimi sielewani na Sheikh. Nyinyi mnaelewa nini hapo? Unaweza ukaelewa huyo? Taibi, basi swali weka wazi, hakuna. Kwa hiyo bwana, watu wana matatizo mengi sana. Umeelewa? Lakini kuna saa huyu bwana kuna tatizo lakini anakwepa. Umeelewa? Lakini kwa hiyo anakwepa, anamkwepa mwenzake kiujanja. Mbona yeye yule bwana angemwambia hebu mpigie simu hapa kama kuna shida na yeye. Angemwambia mpigie simu. Mwambie bwana, vipi bwana, mbona umetuma mtu bwana, kwani tuna shida gani? Mwambie hapo. Si hauna shida naye? Hapo ilikuwa ndo majibu. Huyu bwana aliyetumwa bado, kwa sababu alipewa mtu lakini hajui namna ya kuingia na kutoka. Kuna maswali ya kuingia na kutoka. Wewe peke yako unaweza kuja kukuuliza ukiwa na ikhtilafu na mzee Hamisi. Kwa ujuzi na hibra yangu nijue hapo unaniambia ukweli na hapo unanidanganya. Sasa mimi nikikuuliza mara tatu kwa tofauti tofauti, wewe utajisahau, utakuwa na majibu haya. Ushakuwa na majibu mawili, najua wewe ni muongo. Tunakwenda mpaka kule mwisho, alafu nakuja kukurudisha kiaina bila kujua, tunarudi tena. Hebu naona hiki kipengele hapa hakujakaa vizuri. Unakuwa na vitu hivi, na hapa unajua tayari bwana anasema uongo. Umeelewa? Siko njia na yako maswali. Sasa bwana huyo jamaa mwambie bwana yeye juhudi yake imefikia hapo, aachie wao. Yeye amefanya juhudi yake ameshiriki basi. Lakini amshauri huyu wa pili, au unamsalimia na nini, na kama kuna maneno anasikia ya kifamilia, aishauri familia yake ipuuze. Fanyaje? Ipuuze. Kuna watu ndio tabia zao, na kuna watu maneno ya wanaume huku mnazungumza huku au kitu kingine hata hajaona vizuri, kinakwenda kujadiliwa nyumbani yeye na watoto wake. Kitu kibaya sana hiki, sana kabisa. Mambo yenu ya huku nje ya kishughuli unapelekaje kwa mke wako na watoto? Nini unataka? Haya ndio matatizo tulionayo sisi. Majambo yetu ya shughuli kwenye makazi yetu huku ni sisi kwa sisi, yasipelekwe nyumbani. Yanapopelekwa nyumbani yanavuta hisia. Watafika mahala watoto wataangalia hii kona, baba yetu anadharauliwa. Basi ngoja, inshallah na sisi tutakuwa siku moja watu. Kwa hiyo kuna uhasama unaanzia huko chini huko, na heshima watu watavunjiana hata heshima. Na kuna wakati wanaweza kabisa kabisa kama watoto siku hizi, naona bwana wewe umezidi sana kutudhalilishia baba yetu bwana. Sawa, endelea. Na so sisi watoto siku hizi wanaweza kukwambia chochote tu, au wakakwambia maneno makubwa, au wakakutukana wakaondoka. Unaona hiyo? Kwa hiyo hebu tuache hizi tabia za kupeleka maneno nyumbani.
Mambo yenu ya kazini huku yaishie kazini na wafanyakazi wako. Sio jioni unaenda unaanza kuzungumza ule mfanyakazi mmoja bwana, siku hizi yuko hivi, siku hizi yuko. Hata ukipita karibu na nyumbani unajua kama vile unamuongo. Nini? Haya sio mambo mazuri kabisa haya. Mambo yetu ya miamala ya huku yaishie huko huko. Kule majumbani tupeleke maneno mazuri, tupeleke furaha, tusipeleke huzuni wala tusipeleke vitu ambavyo vyenye utata. Naam. Tafadhali Abu Zubair.
Mimi nilikuwa naulizia hukumu ya yule ambaye ana shiqaq labda baina zaujaini. Sasa wakati mashehe mmefika kwa ajili ya sulhu, yeye akatoa kauli kwamba hapa sihitaji aya wala hadithi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sawa.
Sasa hukumu ya mtu huyu ikoje hapa?
Kwanza mwambieni, mwambie atubu ila Allah, atubu. Mwambieni afanye tauba, ni maneno ya hatari sana. Mwambie hatukukaa hapa ila ni kwa ajili ya Uislamu, na Uislamu mwongozo wake ni Qur'an. Sawa? Na sisi muhimili wetu wa suluhu umesimamia kwenye Qur'an. Kama hutaki aya au hadithi, tumekalia nini basi? Kwa hiyo huyo mwambieni kwanza afanye istighfar kwa maneno yake. Baada ya hapo mwambie kitakachotumika hapa Qur'ani na nini na Sunna. Kwa hiyo ukiwa tayari utakaa, kama huko tayari naomba uende. Mtu awe jeuri upande mwingine, lakini asiwe jeuri katika hukumu za Allah. Unatakiwa wewe ukae imara kabisa. Ni bora aseme hata sioni mtu akunisuluhisha. Sawa? Mwambie basi kaa, kaa, tukifika katikati kama huoni utafanyaje? Utaondoka. Hapa pamoja na kuwa na wakejeli. Fanyeni subira. Kwanza kuna mwenye elimu hapa katika nyinyi. Fanyeni nini? Subira. Lakini sio maneno ya Allah. La wallahi. Afike mahala aanze kusema sitaki cha aya wala hadithi. Unakalia nini hapo? Huko ni kumridhisha Sheikh. Hapo bwana lazima mumbadilikie. Afanye toba. Haya maneno ni hatari sana. Muislamu akisema hataki Qur'an anataka nini kinyume chake? Simeelewa, lakini ni maneno ya hatari sana. Mwambieni afanye toba kwa yale maneno. Kwa sababu akienda kuamka hajui, akienda kulala hajui atamkaje kesho. Tumeelewa? Kwa hiyo ni maneno ambayo sisi Ahlus Sunna tunasema mtu afanye toba haraka. Na kuna hatari ya kukufuru kama atakuwa jeuri katika kufanya toba. Hii ni kufuru. Kwa sababu kivipi tutatumia nini, lugha gani tutatumia? Simeelewa lakini. Kwa hiyo haya ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, na watu wawe ndimi zao na ujasiri wao, sio kufika paka kutaka kuzichezea aya za Allah, kitabu cha Allah, sunna za Bwana Mtume. La wallah. Jazakallah khair. Tutaongeza hapa baada ya adhana kidogo. Tuseme wasulhu ma'al iqrar. Sema sulhu pamoja na kukubali. Wa huwa ala nawaini aidha, nazo ziko aina mbili. Sulhu al-ibrai, sulhu ya kuondoka kwenye dhima. Wa huwa sulhu, naye ni sulhu ala jinsi al-haqi, iko ka aina ya haqi al-muqirr bihi, yenye aliyokubaliana nayo. Ka ayukirra, kama kukubali, rashidun, mtu mwenye akili timamu, liakhar, kumkubalia mwingine, bidaini, kwamba na deni yake, au aini, au ana kitu fulani chake, thumma yusqitu anhu, kisha amsamehe yeye, almuqirru lahu, yule aliyekubali kuwa na deni, baadhi alaini, baadhi ya kile kilichojulikana, au deni, au amfutie baadhi ya deni, wayakhudhu albaqi, na achukue kilichobakia. Fahuwa ibra'u an baadhi deni, naye ni kuondoka katika dhima ya baadhi ya deni, bilafdhi sulhi, Kwa lafdhi la kusuluhishana. Wa hadha jaizun, na hii inafaa, bisharti an yakuna sahibu alhaq, awe yule mwenye haki, mimman yasihu tabarruuhu, ni mtu anayefaa kujitolea kwa mali yake. Wa alla yakuna mashruta, na isiwe ni sharti fil iqrari, ya kukubali. Asuluhu al-ibra, ibra adh-dhimma, kuondosha dhima, kumpunguzia mtu mzigo yani. Sulhu ya ibra ya kumuondosha mtu mzigo, yani ya kumuondoshea dhima. Wa huwa sulhu, naye ni sulhu ala jinsi alhaq, ambaye iko kwa kiukweli katika haki, almuqirri bihi, ya yule anayekiri anayekubali. Kaayukirra rashidu, kama vile kukubali mtu rashid, mtambuzi mwenye akili timamu, ni baligh, ndio anaitwa rashidu. Liakhara, kumkubalia mwingine mwenyewe kasema bidaini, mimi nadaiwa jamani na fulani, au aini, au na cha fulani, kitu fulani. Aini ni chochote, simu au chochote. Thumma, baada ya kusema hivi na kumwambia bwana, unanidai kadhaa na kadhaa, au kitu fulani cha kwako ninacho, lakini nguvu yangu hivi sasa sina, unanidai milioni 1, ndugu yangu, naomba unifanyie subira, lakini pia uwezekano wa kulipa hivi karibuni sina, shughuli zangu zimeharibika, mambo yangu yameharibika. Sasa vipi tukae tufanye suluhu? Kuna uwezo fulani naweza kulipa, ikiwezekana naomba unipunguzie mzigo. Suluhu ya mali hiyo inaitwa. Basi wanakaa. Yuskitu anhu almuqirru lahu, atamuondoshea yule aliyekubali na deni kwamba anadaiwa, baada ya kukaa na mjadala, baadhi ya aini, baadhi ya kile anachomdai kitu maalum, ndio utalipa kiasi fulani. Ana aini, alikuwa na aini labda ni kiwanja ndio kilikuwa cha kadhaa milioni 5, ambayo lete, unazo ngapi tumalize, na milioni 2.5, lete na ile nyingine nimekumaliza, nimekusamehe kwa suluhu. Ndio maana yake yani, sio? Umeelewa? Au deni ulikuwa unanidai shilingi ngapi bwana? Kudai 300,000, naomba 100,000, mbili nimekusamehe. Suluhu ndio aina ya suluhu tunazungumza hii jamaa, si umeelewa? Inaitwa suluhu. Bwana, mimi nimeshindwa kulipa, lakini hebu niondolee katika nipunguzie deni, mimi nilipe yote. Jaizi ya jamaa. Akija mtu na sura hii mpokee, mtakwepana mpaka lini? Mambo yake yameharibika, kubaliana na hiyo hali, au sio? Mwisho atakuwa muongo, mwisho atashindwa kuswali swala za jamaa. Na kuna wakati anasema bwana, lakini bwana alisaidia wakati muhimu, lakini sasa ya Rabbi, kila nikiangalia kulia kushoto sioni. Wallahi unaweza ukahama. Ngoja nimalize, imbakia kidogo alafu uwanja wako. Wayakhudhu albaki, atachukua kilichobakia. 200,000 tushakufanyiana suluhu za kukusamehe, moja nipe. Fahuwa ibra'u an ba'dhi daini, naye ni kumuondolea dhima ya baadhi ya deni, lakini inatakiwa itoke, kilichopo kitoke chote, ndio iwe imekamilika hiyo. Bilafdhi suluhi, kwa tamko la nini? Tushafanya suluhu katika hili. Wa hadha jaiz, na hii inakubalika, bisharti an yakuna sahibi alhaqi, kwa sharti awe yule mwenye haki, mimman yasihu tabarruuhu, ye mwenyewe anaweza kutoa tabarru'u, kujitolea. Kama mtu akakuletea na tende, hizi ni tabarruat, zina tende jamani, sijui nini sijui nini, tabarruat. Yeye anaweza kutoa sadaka, anaweza kutoa misaada. Wa alla yakuna mashrutan, na isiwe ni sharti, bwana mimi sitakulipa katika hela yako, labda 100,000 tufanye suluhu. La yajuz, muombe tu suluhu, bwana tufanye suluhu katika mali, tuangalie ni kiasi gani mimi deni limelemea, haya tukae. Wanakwenda wanajadiliana, basi kile atakachofikia mwafaka anamuondolea, kilichobaki analipa chote, maal ikrari, pamoja na yeye kwamba amekiri, amekubaliana na hiyo hali, hajalazimishwa wala hajawekewa sharti. Bismillah, nimemaliza mimi.
Huyo mtu ananiomba sasa kama hali hiyo, bwana, naomba nilipe nusu Ukitazama kwa uwezo nao huyo mtu sheria inamwambiaje? Kubaliane naye au?
Haki ni yako. Hata hii tuliyozungumza hapa, hii suluhu ya aina hii, hii ni wewe mwenyewe ukipenda, lakini sio lazima. Si umesema hakuna sharti, sharti hakuna, ni wewe ukipenda. Kama tu vile mtu unaweza ukasema, huyu bwana ngoja nimfanyie kitu hichi, umependa. Au unamuita unampa mtu, bwana hebu chukua hii hela, fanyie kitu gani unaweza kufanya kitu fulani, basi utakuwa unarudisha kidogo kidogo, lakini wewe kwenye moyo wako nini, hii nampa, lakini ngoja nimwangalie naye anaweza akakomaa komaa kurejesha rejesha kiasi, siku ya siku bwana ile mimi nakusamehe, lakini moyo wako ulikuwa unajulikana. Umeelewa? Lakini anaweza pia akakusamehe yote, anaweza akwambia lipa nusu. Kwa hiyo huyu mwenye mali yeye awekewe sharti katika mali yake, kwa sababu yeye ni jaizu tasarruf, anaweza wayasihu minhu tabarru, anaweza kutumia mali yake awezavyo, na anaweza pia mali yake akaitolea sadaka au nini au akampa mtu. Umeelewa bwana? Aiwa. Kwa hiyo bwana wewe na wewe mwenyewe ndio utaangalia. Huyu bwana hapana mjanja huyu, hapana bwana. Bwana wewe utanilipa tu. Huyu unaangalia, huyu hata tukisema tufanye suluhu, nimwambie hata 50 hawezi kuleta. Bwana mimi bwana hebu siku moja njoo bwana. Bwana mimi nilikuwa nakusamehe ile. Naomba nikusamehe ile. Bwana kwa nini? Bwana wallahi nakusamehe kwa moyo mweupe na kukiwa na lolote njoo. Maana unaweza kuna mtu mwingine unamsamehe ili ufunge mlango wake. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Ushafahamu eh? Aiwa. Ngoja niangalie huko. Hamna huko eh? Huko huko. Haya.
Ni kwamba wewe unasema kwamba mimi nataka nikulipe nusu, lakini nitakulipa baada ya miezi miwili. Nitakulipa nusu baada ya miezi miwili.
Hakuna faida hapa sasa.
Hapo kuna sema alafu sikiliza kwanza, alafu huyu bwana kumbe keshi anaye anarudi kwa nyuma tu kwa mimi nikomoe kumbe.
Hakuna faida sasa.
Pesa imetaka hiyo. Naona magharibi na mwangalia kweli anaye. Lakini yule mwenye kudai maskini ndo hana ile uwezo wa kwenda kumzuilia.
Hiyo ni hiana kubwa sana. Hiana kubwa kukalia haki ya mu'min, ya ndugu yako katika imani. Wallahi ni katika dhulma iliyo kubwa sana. Adil amana ila man itamana wala takhun man khana. Tekeleza amana kwa yule aliyekuamini. Huyu alikuamini. Na kuna mchezo mwingine watu wanafanya. Mtu anaweza kaja akakopa milioni 10 kwako, alafu bwana katika kurudisha hizi mnawekeana masharti. Bwana mimi pesa yangu nataka irudi mara hii. Mara moja. Unataka miezi mingapi? Mimi nakupa. Bwana mimi miwili mitatu minne, sawa, nenda. Ikifika miezi minne analeta Kiswahili. Anasema bwana mimi naona hapa kama kulikuwa na milioni 1.5. La wallahi hii ni hiana. Hii ni hiana. Na mwingine atakulipa paka laki, paka 50,000. Sasa mimi nakudai milioni 10 unalipaje 50,000? Si umeelewa bwana? Hii ni khiana kubwa sana, na kuna watu wa namna hii. Na mtu wa namna hii ana roho mbaya. Ni kwamba ile milioni 10 kama utairuhusu ilipo 20,000 leo, kesho 30, kesho kutwa 70, kesho kutwa 100,000, ujue we hauna hela hapo. Hiyo hela ishakuwa ya mboga tayari. Watu fanya chochote tena. Kwa hiyo ni aina fulani ya kuwadhoofisha watu kiuchumi. Haifai kabisa. Kwa hiyo lazima ndugu zangu tunapoingia kwenye deni, bwana Mzee Abdurrahim nataka 500,000. Taibu bwana 500,000 nakupa. Katika ulipaji ni vipi? Nitalipa mara mbili. Ehe, mwezi gani unaanza? Baada ya miezi miwili nitatoa 250,000. Baada ya mwezi mmoja nitamalizia 250,000. Sawa, haya twende bwana, hii hapa. Unatakiwa ufanye vile vile. Na kama Allah amekusaidishia hata yote ndio vizuri. Lakini kuna watu wana khiana ya hali ya juu sana. Na si vyema kabisa kufanya hivyo. Si vyema. Naam. Bas. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Jazakumullahu khair.